Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 2557875249446. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko tunakutayarishieni dawa kwa ajili ya kuondosha matatizo ya nuksi. Hii ni dawa ya mvuto kali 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 mno, best kabisa, mashallah. Vifaa ndio kama hivyo mnavyoviona. Hii dawa unatumia kuoga, pia unaweza kutumia kuchanganya mafuta ima ya nazi au zaituni, ukatumia kujipaka baada ya kukoga. Pia kwa wale wafanyabiashara ambao wana maflemu, unachukua udi wa kijiti unaupaka mafuta, halafu na hii dawa unaipaka juu yake, itanatanata katika ule udi wa kijiti. Halafu baada ya muda kisha kauka kidogo, unatumia kuchoma katika duka lako. Mashaallah, itaondoa mauzauza na italeta mvuto mzuri kabisa. Na kwa wale dada zetu ambao na matatizo ya nuksi, mikosi, kutokuoleka, basi dawa ndo hii hapa, wachukue watumie, wataoleka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna shaka kabisa. Mashaallah, alhamdulillah. Ndugu zanguni, hii dawa pia unaweza kutumia kufukiza hata nyumbani kwako, ukachangana na ubani wowote, ima ubani maka au ubani dhukura au ubani mushtaka, au unaweza kuchukua udi ule wa chenga ukachanganya ukawa unafukiza nyumbani kwako, kunakuwa kuna nukia vizuri. Udi kazi yake inaleta harufu nzuri, inanukia vizuri. Halafu hii nayo pia italeta harufu nzuri pamoja na kuondosha yale mabalaa ambayo yanaokuwa majumbani, ya mabalaa mashetani, balaa ya wanga, wachawi, mahasidi. Umeona? Kwa hiyo ndugu zanguni, huu ni mujarabu, kwa maana ya mujarabu. Jarabu kweli kweli, sio masiala. Huwa sitayarishi dawa lele mama, huwa natayarisha dawa kwa maana ya dawa. Hii ya mwanzo niliyotayarisha walioitumia, alhamdulillah, waliona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo nanyi nakushaurini muweze kuipata dawa hii na muweze kutumia. Ina faida nyingi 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 sana sana, tena mno, tena faida lukuki kabisa. Ukiitumia utaona manufaa yake makubwa sana sana sana. Ina faida nyingi mno mno mno, ina faida nyingi sana sana, sio kidogo. Alhamdulillah.
Mashaallah, binimati tatimu salihati. Pia ukitaka mvuto mkubwa kwa wale ambao pia wanafahamu kusoma Qur'ani, unachukua dawa hii hapa, unachukua mafuta ya nazi au zaituni au mafuta ya khardal, ima kama utachanganya sawa, au kama utachukua mojawapo sawa, alafu utachanganya dawa hii kijiko kidogo kile cha chai. Baada ya kuchanganya kijiko kidogo cha chai, alafu utachukua pia ile wanaita ile mara nyingi huwa inaitwa miski ya unga, kama utaipata sawa, ile miski kobla, kama utaikosa haina neno. Hii utachukua utachanganya na hayo mafuta. Ukishachanganya na mafuta, unaweza kusomea kisomo kifuatacho. Utaanza na ile jina la Mwenyezi Mungu, ile wadudu utaisoma mara 240. Umeona? Ukishasoma ya wadudu mara 240, utasoma ile aya inasema falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Utaisoma mara 31. Ukishamaliza hapo, utasoma Salatu Ibrahimia mara 14. Ukimaliza hapo, utasoma ile ayatu nur, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujaja kaannahu kawkabu duriyu yukadu min shajarati mubarakati zaitunati la sharqiyati wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nuri yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala linnas wallahu bikulli shay'in alim. Baada ya hapo utasoma pia ile aya ambayo inasema aw man kana maitan fa ahyainahu waja'alna lahu nura yamshi bihi fi nasi. Utaishia hapo hapo, utaisoma mara 14. Ukishasoma mara 14, alafu utasoma ile aya katika surati Imran, Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha tanzi'ul mulka man tasha tu'izzu man tasha tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir turiju layla fi nahari wa turiju nahara fi layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hiyo aya utaisoma mara 14. Ukimaliza hapo utaleta istighfari, kisha istighfari, alafu utamalizia kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa swalatul fathi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaka nasil haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hiyo pia utaisoma mara 14. Ukishamaliza hapo tayari mjarabu wako uko tayari. Tumia kujipakaa, tumia kukoga sehemu tahara, tumia kufukiza. Kwa mfano kwa nyumbani kwako unafukiza, nyumba inakuwa na baraka, inakuwa inatembelewa na wageni, kwa sababu nyumba ikiwa inatembelewa na wageni ndio inakuwa na baraka kubwa na nyingi.
Unaona? Kwa hiyo ninakushauri na kukusisitiza vitu tunavyo mara nyingi mimi navitumia kwenye kutayarisha dawa, huwa natumia original, yani vitu vile original. Kwa mfano kama hii Binti Sudani ni ile grade 1, sijatumia ile namba 2 au ile ya Kenya, hapana. Natumia ile grade 1 kabisa, ile UAE. Kwa hiyo hata nyinyi watayarishaji wa dawa na kushaurini sana, kwa mnatayarisha dawa, mwe mnatayarisha dawa kwa kutumia vitu original, sio fake. Kwa ndugu zanguni, kwa mfano wale mlioko katika ndoa, hamna maelewano katika ndoa zenu, wewe ambao umetaabika muda mrefu unatafuta mume umpate ukuoa, njoo chukua hii dawa afu utumie, afu utaleta mrejesho mwenyewe mashaallah. Kama mnavyoona hapa niko naitayarisha ili hawa watu waliotatizika na matatizo mengi waweze kuondokana nayo, au matatizo yaweze kuondoka. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo hapa tuko katika mchanganyo wa dawa yetu ya mvuto wa hatari. Ni hatari wa hutwa, ni hatari mno hii dawa. Subiria kuhadithiwa, fika mwenyewe ujipatie dawa yako. Kwa wale mlioko mbali, agiza, alafu utaleta mrejesho. Hii dawa niko na tayarisha mwenyewe kama unavyoona. Una manuksi, unatafuta kazi muda mrefu, tumia hii dawa. Tawakali kwa Mwenyezi Mungu, naenda kuombe kazi, utapata, wala usio na shaka ndugu yangu. Tunafanya mambo kwa elimu, hatufanyi kwa kubahatisha. Ukiachana na yule mwanafunzi wetu aswi dhalimu hasidi ambaye tulimfundisha mti mkuu, baada ya kumfundisha mti mkuu akame tudhulumu haki yetu na kusema kwamba amefundishwa na mzee Malagarasi, kwamba alitapikiwa katika basi walikuwa wakitoka Dar es Salaam, mara akasema eti akampeleka Iringa akampa mti mkuu, na huko mti mkuu unapatikana kwa Kigoma pamoja na Pemba. Na sisi wakati tunamfundisha tumfahamisha kabisa huu mti mkuu ukitaka kuupata na kwa Tanzania yetu unapatikana sehemu mbili, kwa Kigoma pamoja na Pemba. Hizo sehemu mbili tu ndio unapatikana mti mkuu. Sasa cha ajabu, yeye akaendelea kuongopea watu, anaongopea watu kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Pia anaongopea watu kwamba amefundishwa na mzee Malagarasi, mpaka watu inafikia muda wanataka kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kulizuru kaburi la huyo mzee Malagarasi. Subhanallah. Yaani maiti wenyewe wa mchongo, na iweje maiti kumfundisha? Yaani atoke kaburini aje kufundisha? Mtihani sana. Lakini haya yote anafanya kwa sababu kama mnavyomjua Na roho chafu mbaya ya uhasidi. Mungu anasema amtahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Hii taaluma ya tiba Mwenyezi Mungu ameturuzuku, alhamdulillah, tumeisoma kwa walimu wengi. Kwa mfano katika walimu walionifundisha kuna Mzee Alhadi Umar Kawambwa wa Pongwe Alkasaji ambaye ni baba yake Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi bin Alhadi bin Umar. Pia nimesomeshwa na Sheikh Abdalla Juma Hassan Kazuba wa mkoa wa Kigoma mjini Mwandiga. Pia nimesomeshwa na Dr. Kenyatta. Pia nimesomeshwa na Mzee Magugudi. Pia nimesomeshwa na Mzee Soraga. Mashaallah, alhamdulillah. Maarufu sana Dr. Soraga, anafahamika sana sana sana. Sehemu mbalimbali anafahamika, alhamdulillah. Na walimu wengine wengi sana. Kwa mfano kama kuna marehemu bibi mmoja ambayo alikuwa anaitwa Mama Kabongo ambaye alinifundisha. Tulikuwa tuko mimi na Ustaz Suleiman almaarufu Shamtullah, alitufundisha ile dawa ya nguvu za kiume ambayo inaitwa Kabongo Power. Alhamdulillah. Najifahari na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa walimu walionifundisha. Sijakosea adabu wala sijakengeuka kuwavunjia haki yao kwamba hawajanifundisha. Hapana, mimi sio kama huyo mwanafunzi wangu fedhuli na hasidi na asi ambaye ametuasi baada ya kuwa tumemfundisha. Siku zote uongo huwa njia yake ni fupi na huwa uongo haudumu. Kwa hiyo bado anaendelea kuwadanganya watu kwamba mti mkuu, sasa hivi anasema eti kuna mti mkuu plus. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cha ajabu utakuta mtu ametoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwenda ibada ya umra na kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kule lengo na makusudio ni kwa ajili ya kwenda mtu kutubia makosa na madhambi. Alafu cha ajabu mtu anarudi katika ile ile ya uongo kuwadanganya watu. Mtihani mkubwa sana. Lakini haya yote ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu lazima atatulipa haki yetu, hiyo hakuna shaka. Na kibaya zaidi, kuna watu ambao kazi yao ni kusambaza huo uongo wake na huo uovu wake, na huku Mwenyezi Mungu amekataza, innal ladhina tuhibbu an tashia alfahishata fil ladhina amanu walahum adhabun alim. Kwa wale ambao mnaosambaza huo uongo, acheni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, acheni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, msisambaze huo uongo. Huo uongo msiusambaze jamani, utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mna majibu? Kwa hiyo ndugu zanguni, yangu ni hayo, dawa iko tayari. Kwa wale wenye matatizo wametabika sana upande wa kutafuta kazi, upande wa mikosi, manuksi, anataka mvuto upande wa biashara, anataka biashara yake watu waione, waipende, waifurahikie, basi dawa ndio kama hivyo unavyoiona iko tayari, wala usiwe na shaka. Karibu sana hapa ofisini Magomeni Mikumi, mtaa Mikumi, nacheka nao hey, karibia na yadi ya gari ya IRM Motors. Utafika utapata dawa hii. Ni dawa mujarabu sana. Kwanza ina harufu nzuri sana sana sana, kwa harufu inayo harufu nzuri sana. Dawa yetu ina harufu, dawa yetu ina harufu, dawa yetu ina harufu nzuri sana sana sana. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana.
Wewe umetatizika masuala mwanamke, unataka kuolewa, unaona hauoleki, na manukusinukusi magundugundu ambayo yanakupelekea siweze kuoleka. Jarabu hapa. Wewe ambaye uko katika ndoa lakini ugomvi hauishi, unakaa mnakosana kosana na mmeo na nini, chukua hii dawa, tumia kuoga, changanya mafuta nyingine jipakae, nyingine tumia kutia katika maji vuguvugu, alafu pigia deki nyumba nzima, au lashia lashia ndani, au tia katika kitezo, weka na ubani au udi chenga chenga vile, fukiza. Oh, mashaallah, tastaajabu. Hii ni dawa kwa maana ya dawa. Nadhani mmeona mwanzo mwisho namna ya kuitayarisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kuageni, tutaonana pia katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlikuwa nami almaarufu Dr. Bihizi, mzee wa Ngaka. Ngaka yenyewe ndio hii hapa kama mnavyoiona, hiyo ndio ngaka. Kwa ndio hayo ndugu zanguni, na kama mnavyoona hizo ni chupa za marashirozi. Baadhi kwa wengine huwa wanasema marashirozi ndio yepi. Kwa sogezeni muone vizuri. Kuna wengine huwa hawafahamu marashirozi ni ipi. Hayo ndio marashirozi. Alafu tumechanganya pia na binti Sudani, lakini tumechanganya na ile binti Sudani namba 1. Unaona? Tumechanganya na ile binti Sudani namba 1. Kwa hiyo hatujatumia namba 2 wala hatujatumia ile inayotengenezwa Kenya. Kwa hiyo tuliotumia ni ile grade 1 namba 1. Mashaallah. Dawa yenyewe ukiangalia inameremeta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wama tawfiqi ila billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.